إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من البدعة. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, vile vile kumtakia sala na salamu kipenzi Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwanza naihusia nafsi yangu pamoja na nafsi zenu katika kitendo cha kumcha Allah tabaraka wa taala. Vile vile tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kutuafikia kukusanyika katika nyumba miongoni mwa nyumba zake Allah tabaraka wa taala. Amma maudhui ya khutba yetu ya leo katika mimbari hii tukufu, tutazungumzia juu ya makarimul akhlaq ama husnul khuluq, tabia njema. Allah tabaraka wa taala amemjalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kuwa ndiyo mwalimu wetu. Anasema Allah tabaraka wa taala ndani ya Qur'ani, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika nyinyi munao kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kiigizo chema, liman kana yarju llaha wal yawmal akhir, kwa yoyote ambaye kwamba anataraji kukutana na Allah na siku ya mwisho. Ahbabi fillah, maudhui ya khutba yetu kama tulivyosema, na tutamwangalia Mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya makarimul akhlaq, tabia njema. Vipi Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akitufundisha juu ya masala ya tabia njema? Allah tabaraka wa taala katika Qur'ani anasema, wa innaka la'ala khuluqin adhim, ewe Muhammad, hakika wewe uko juu ya tabia mzuri, tabia tukufu. Bimaana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye kiumbe peke yake hapa duniani toka dunia iumbwe mpaka kumalizika, hakuna kiumbe ambaye kwamba atamshinda kipenzi mwenye tabia mzuri kama Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Aisha radhiyallahu anha, Ummi Abdillah, Ummi almu'minina, As-Siddiqa binti Siddiq, Aisha radhiyallahu anha aliweza kujuliwa na masahaba, wakaweza kumuuliza, ewe Aisha, wewe ulikuwa mke wake Mtume sallallahu alayhi wasallam? Wakamwambia, kaifa kana khuluqu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ewe Aisha, tuambie sisi vipi tabia ya Mtume ilikuwa. Aisha radhiyallahu anha akaweza kuwajibu watu kama hawa, akawaambia kana khuluquhu alquran, kwamba tabia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa ni Qur'an. Yani ukitaka kumjua Mtume sallallahu alayhi wasallam, wewe mtizame ndani ya Qur'ani, Qur'ani ambayo kwamba yamshi baina nnas, Qur'ani ambayo kwamba inayotembea kati ya watu.
Qur'ani ambayo kwamba yardha biridhahu, yani ukimtazama Mtume sallallahu alayhi wasallam anaridhia kwa ile Qur'ani ilivyoridhia, wa yaskhatu bisakhatihi, na vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam anachukia kama Qur'ani inavyochukia. Ibadallah, masahaba wanafunzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam siku moja waliweza kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni nini tabia njema? Ya Rasulullah, hebu tuambie tabia njema ni nini? Mtume sallallahu alayhi wasallam akaanza kusoma aya kama akawaambia, khudhil afwa wa'mur bil urfi wa'rid 'anil jahilin. Akawaambia nyinyi shikamaneni na kusamehe. Bimaana tabia ya kwanza Muislamu mu'min ataka awe na tabia ya kusamehe saa zote, namna au mahma kana atakavyokosewa awe na sifa hii ya kusamehe. Vile vile akamwambia wa'mur bil urfi, na wewe katika tabia njema muwe na tabia ya kuamrishana yale yaliyo mema. Kisha akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa a'rid 'anil jahilin, na muepuke wale wajinga, bimaana wale masafihi, mukae kando. Ahbabi fillah, katika tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam alizotufundisha, kando na kusamehe, kuamrisha mema, vile vile ukae kando kwa mtu ambaye kwamba unamfahamu huyu ni mjinga, mtu ambaye kwamba anapenda zogo, mtu ambaye kwamba anapenda kukufanyia kero, kaa kando naye, kwa hakika utakuwa umefanya tabia njema. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kuambia tabia njema, akamwambia antasila man qata'ak, ni kuunganisha kwa yule aliyokukata, bimaana ukaunganisha kizazi. Watu'ti man haramak, na ukampatia yule aliyekunyima. Watafu amman dhalamak, na ukamsamehe yule aliyekukosea, yule aliyekudhulumu. Hii ni itakuwa ni tabia njema. Allah tabaraka wa taala vile vile akaendelea katika Qur'ani juu ya kumsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kuwa na makarimul akhlaq. Allah anamwambia fabima rahmatin minallahi linta lahum, kutokamana na huruma za Allah wewe Mtume, linta lahum, umekuwa laini kwao wewe Muhammad, kutokamana na huruma zake Allah tabaraka wa taala umekuwa laini na mwepesi kwao. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi, Allah anamwambia wewe Muhammad, hao unaowalingania hao, walau kunta faddan ghalidha alqalbi, lau kama ungekuwa ni mgumu katika tabia, ungekuwa ni mkali, ungekuwa na maneno machafu, akhlaki zako hazitambuliki, lamfadhu min hawlik. Allah anamwambia hao unaolingania Mtume, laiti kama ungekuwa na tabia mbaya, basi kwa hakika hao waliokuzunguka wangekukimbia. Ahbabi fillah, tabia njema ni wajibu kwa kila Muislamu, atakikana ajipambe na tabia hii. Kwa hakika ni tabia ambayo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiitumia, na ndiyo tabia iliyomfanya mpaka kuvuta wale wasiokuwa Waislamu kuingia katika Uislamu. Kama kisa cha mbedui aliyoingia katika msikiti akakojoa, masahaba wakawa wako tayari washachomoa panga, ya Rasulullah, tupe amri sasa hivi tumalizane naye. Amekosa sehemu ya kuja kukojoa na kuja kukojoa hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hikma zake na akhlaki zake na tabia zake njema akamwambia masahaba, la, tulieni, mpaka alipomaliza haja yake ya kukojoa. Kisha akamwita akamwambia, hapa ni msikiti, usifanye hivi na hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamweleza yule mbedui, yule mbedui akasema, Allahumma arham Muhammad, Allahumma arhamni warham Muhammad. Akamwombea dua Mtume, akamwambia ewe Allah, nirhamu mimi na mrahamu Muhammad, wala tarham ahadan minna, wala usimrahamu yoyote kati yetu sisi. Ahbabi fillah, tizama namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa tabia zake na akhlaki zake zikamfanya mpaka huyu kubadilika na kuingia katika Uislamu. Namna hii hii katika zama zetu, ikiwa tutajipamba na tabia njema, ndio wale ambao kwamba ni marafiki zetu nao tutaweza kuwavuta katika Uislamu. Ahbabi fillah, wanasema wenye hikma juu ya makarimul akhlaq, wanasema man saa khuluquhu dhaqa rizquhu, yoyote ambaye kwamba tabia yake itakuwa mbovu Akhlaki zake ni mbaya, yeye haamiliani na watu kwa uzuri, yeye ana sifa ya kibri, ana sifa ya kudunda, yeye anajiona yeye ni yeye, basi anasema dhaqa rizquhu, hata katika riziki yake itakuwa ni matatizo. Utaona riziki yako waipata kwa shida, unahangaika kuipata ile riziki, lakini yote hii huenda ikawa imesababishwa na wewe kuwa na tabia mbaya. Allah tabaraka wa taala amejaalia kwa husnul khuluq, anasema taqwa Allah shajarun, kwamba taqwa Allah, kumcha Allah tabaraka wa taala ni mti, wa husnul khuluq thamar, na kitendo cha kuwa na tabia njema ni matunda yake. Asema fahuma amrani mutalazimani, haya mambo mawili taqwa Allah wa husnul khuluq ni mambo mawili ambayo kwamba yameshikamana, la yanfaku ahaduhuma, haya mambo hayawezi kuachana kabisa. Ndio mfano akatoa akasema, utamwona mtu ibadallah kwamba sala zake yeye amejitahidi katika swala, masala ya ibada, katika kutoa mkono wake mrefu, mtu huyu katika kufunga ibada zake yuko juu, lakini akitizamwa muamala wake anavyoishi na watu, subhanallah, hajui kuishi na wenzake, saa zote maneno machafu yanamtoka mdomoni, hana tabia mzuri. Hii itakuwa ni habaan manthura, yale ambayo kwamba unayoyafanya, swala zako, ibada zako, lakini ikiwa akhlaki zako ni mbaya, ni mbovu, jua ibadallah kwamba hii itakuwa ni bure, habaan manthura. Qila linnabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku moja amekaa, wakaja masahaba wakamwambia, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, inna fulana taqumu laylan wa tasumu nahar, kwamba kuna mtu fulani ya Rasulullah, kwamba usiku yeye anainuka, watasumu nahara, na mchana yeye ni mtu wa kufunga, usiku anasali na mchana ni mtu wa kufunga, watatasaddaq, na mkono wake ni mrefu, ni mtu wa kupenda mambo ya kutoa toa, watafal watafal watafal, huyu mtu kazi yake ni khairi, ni khairi. Lakini ya Rasulullah, sikizeni ahbabi fillah, hawa wanamshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanamwambia walakinaha, alikuwa ni mwanamke huyu, akamwambia lakini ya Rasulullah, tuuji jiranaha bilisaniha, ana kitu kimoja tu huyu ya Rasulullah, anawaudhi jirani zake kwa ulimi wake. Huyu katika ibada yeye iko mbele, imetushinda, lakini yeye tabia yake moja tu, anawaudhi majirani zake kupitia kwa ulimi. Sikizeni Mtume sallallahu alaihi wasallam, khair albashar, mbora wa viumbe, anawajibu masahaba, anawaambia nini? Anawaambia la khaira fiha, mwambieni huyo hana khairi, hana khairi kabisa. La khaira fiha, hiya min ahli nar, huyo ni katika watu wa motoni. Ahbabi fillah, tasawwar, piga picha kaif ibada zote hizi alizozifanya huyu mwanamke, kuinuka usiku, watu wamelala, ukainuka kwa swali, siku ya pili ukafunga, watu wanakula, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la khaira fiha, huyo hana khairi, hana chochote. Hiya min ahli nar, huyo ni katika watu wa motoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu ni yule ambaye kwamba Waislamu wenzake waliomzunguka, walio karibu naye wanasalimika kupitia kwa ulimi wake, wa yadi, na mkono wake. Je, Waislamu wanasalimika na Waislamu wenzao? Ahbabi fillah, la wallah, mashakil yameenea kwa Waislamu. Huyu kamfanya hivi, huyu ana adabu nzuri, huyu anatumia ulimi wake, na pengine hutumia ulimi wake akaona pengine ana senti na asifanye chochote. Billahi alaikum, hayo unayoyafanya ukaona kwamba hutofanywa chochote, una usenti, lakini ukatumia ulimi wako, ukatumia mali yako juu ya kuwaudhi Waislamu wenzako, bali mpaka Uislamu unatufundisha kuwafanyia wema wale wasiokuwa Waislamu na kukaa nao vizuri. Ndio akhlaki inayotufunza katika Uislamu. Mpaka wale wasiokuwa Waislamu twatakikana tukae nao vizuri. Allah tabaraka wa taala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, wewe Muhammad hatukukutuma ulimwenguni isipokuwa ni rehma kwa ulimwengu mzima, wala si kwa Waislamu.
Huyu ndiye Mtume sallallahu alaihi wasallam, ametumwa kwa ulimwengu mzima, mpaka wale wasiokuwa kwa Waislamu ni rahma kwao. Ahbabi fillah, Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala anasema juu ya mahasinul akhlaq, tabia njema, asema ad-dinu kulluhu khuluq, hii ni dini yote, Uislamu yote hii ni tabia. Asema faman zada alayka fil khuluq, yoyote ambaye kwamba atakayekuzidi wewe katika tabia, zada alayka fid din, huyo amekushinda katika dini. Na ndiyo kipimo akhlaq, tabia njema ndiyo kipimo cha kumtambua mtu dini yake iko vipi. Usimtizame yule anayekuja kuswali hapa ukasema kuwa tabia zake ni mzuri, la, ulizia wale ambao kwamba walioko nje, anaishi nao vipi huyu. Ndio moja katika mashaikh anasema ukitaka kumwozesha binti yako usimtizame tu yule anayekuja kuswali hapa msikitini khamsa salawati, la, ulizia kule nyumbani anakaa vipi na watu, muamala wake ni vipi, ndio uweze kumwozesha. Ahbab fillah, husnul khuluq sababun adhimun limurafaqati nabii sallallahu alayhi wasallam fil janna. Tabia njema ni sababu kubwa ya kuwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika pepo. Kwanza, ukiwa na tabia njema itakufanya wewe kuingia katika pepo. La pili, utapata nafasi ya kuwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam ndani ya pepo. Ahbabi fillah, hakuna ambaye kwamba hataki nafasi hii ya kuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tena ndani ya pepo. Wale masahaba wakati zigawanywa zile ngawira, wakawa wanaulizwa kila sahaba, unataka nini, unataka nini? Wengine wakawa wanasema mimi nataka hiki, nataka hiki. Lakini kuna baadhi ya masahaba wakaulizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wenzenu wanataja vitu wanavyotaka, nyinyi mwataka nini? Mbona mmenyamaza? Wakamwambia, ya Rasulullah, sisi hatutaki hizi, sisi tunataka kuwa na wewe peponi pamoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatizama hawa mabwana, kwa hakika wao waliona yale yaliyo mbeleni, bimaana ni pepo, wakawa zile zinazogawanywa pale kwao sio muhimu. Kwa hivyo nafasi ya wewe kuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kujipamba na tabia njema. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna min ahabbikum ilayya, yule ambaye kwamba atakayependekeza kwangu mimi, kwa Mtume, wa aqrabakum minni majlisan, na atakuwa karibu na mimi katika kikao, yauma alqiyama, siku ya Kiyama, ahasinakum akhlaqa, ni yule ambaye kwamba aliyejipamba na tabia mzuri, akauzuia ulimi wake, mdomo wake, akawa anasema yale yaliyo ya kheri, akawa ananyamaza, anajizuia kuudhi wenzake, tabia zake ni mzuri, basi huyu siku ya Kiyama atakuwa karibu na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ahbabi fillah, mahasinul akhlaq, tabia njema, binaun shayyada al-anbiya, hili ni jengo ambalo kwamba lililojengwa na manabii. Wa bu'itha nabiyuna sallallahu alayhi wasallam, na akatumilizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, liyutimma hadha albina, ili akamilishe hili jengo. Bimaana mitume wote wao walikuja na makarimul akhlaq, akawa sasa ametumwa kipenzi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ili akamilishe hili jengo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, innama bu'ithu liutammima makarima al-akhlaq, kwa hakika yangu mimi nimetumilizwa ili nije nikamilishe jengo la tabia njema. Ahbabi fillah, tabia njema, mahasinul khuluq sifatun min sifati ahli al-ihsan, ni sifa miongoni mwa sifa ya watu wema. Wa hilyatun lilmuttaqin, na vile vile ni pambo la wachaji Mungu, fi a'la aljinan, katika pepo ya juu. Yaqulu sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, lamma suila, alipoulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, an akthari ma yudkhilu an-nas aljanna, wingi utakaoingiza watu peponi, akasema taqwa Allah wa husnul khuluq, ni kitendo cha kumcha Allah tabaraka wa taala, vile vile na kujipamba na tabia mzuri. Haya mambo mawili yatawaingisha watu peponi. Ahbabi fillah, mahasinul akhlaq munjiyatun birahmatillah minan nar, tabia njema inakuwa ni sababu ya wewe kuepukana na moto.
Allah tabaraka wa taala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi, ittaqin nar, uogopeni hunu moto, walau bishikki thamra, walau kwa ubale watende. Faman lam yajid, ikiwa mtu hakupata cha kutoa, fabikalimatin tayyiba, basi awe na maneno mazuri, maneno ambayo kwamba akizungumza ajue mwenzangu kafurahika. Unatia tabasamu kwa mwenzio. Wewe si kila mara unakuja na habari za kushtua, saa zote fulani amekufa, saa zote kuna gari imepata accident, saa zote. La, uwe saa zote maneno yako ni mazuri. Bashiru wala tunafiru, peaneni bishara wala msikimbizane. Uislamu unatuongoza sisi juu ya kuwa na tabia njema na kuelekezana katika habari zilizokuwa nzuri. Ahbabi fillah, makarimul akhlaq asasun min ususi kamali liman, kwamba tabia njema ni msingi katika misingi ya imani kuwa kamili. Wa huwa madhharun adhim, nao ni muonekano mkubwa min madhahiri lislam, katika muonekano wa Kiislamu. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, akmalul mu'minina imana, mu'min ambaye kwamba imani yake imekamilika, ahsanuhum khuluqa, ni yule ambaye kwamba tabia yake ni mzuri. Huyo ndio utajua imani yake imetimia. Lakini ukimwona mtu anafanya ibada, anatoa, anafanya kheri zote, lakini hana muamala mzuri, hata katika familia yake yeye ni zogo, kugombana huyu na huyu, majirani zake hawapatani, yeye anajiona yeye ni yeye, basi jua kwamba yale anayoyafanya yatakuwa ni ya bure, habaan manthura. Ahbabi fillah, mahasinul akhlaq, tabia njema, sahibuha habibu ila arrahman, yule ambaye kwamba atakayejipamba na tabia njema, basi ajue kwamba Allah tabaraka wa taala anampenda. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa na Ibn Qais, anamuelezea, anamwambia inna fika khaslatani, Ibn Qais, wewe una mambo mawili, yuhibbuhum Allah, Allah tabaraka wa taala mambo haya mawili anayapenda. Akamwambia la kwanza alhilm, wewe Ibn Qais una sifa moja Allah anaipenda, wewe ni mpole. Wal ana, na wewe ni mtu laini kwa watu. Watu wakija wataka ushauri kwako uko tayari, watu wakija wataka kusaidiwa uko tayari, huyu akija ataka kusomeshwa uko tayari, watoa ilmu yako, huyu akija ana kadhaa, ana shida zake. Ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Ibn Qais haya mambo mawili, kuwa la kwanza ni mpole na wewe ni mtu laini. Haya ni mambo ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala anayapenda. Ahbabi fillah, walmu'minu bihusni khuluqihi, na mu'min ambaye kwamba ana tabia njema saa zote anajipamba na tabia njema, qawlan wa fi'lan, matamshi yake ni mazuri, wa fi'lan, na vitendo vyake ni vizuri. Yudriku manazila suada, huyu anadiriki kufikia cheo cha watu wema mujahidin. Yule ambaye kwamba matamshi yake yatakuwa ni mazuri na vitendo vyake vitakuwa ni vizuri, basi ajue kwamba atakwenda kuingia katika manzila ya wale mujahidin. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, innal mu'mina, hakika ya mu'min, la yudrik bi khuluqihi, atapata kutokamana na tabia yake, darajata saimi alqaim, daraja ya mfungaji anayefunga, alqaim, anayesimama mwenye kuswali. Ahbabi fillah, yoyote ambaye kwamba atakayejipamba na sifa ya tabia njema, basi atapata sifa ya kuwa yeye ni mfungaji na vile vile ni mwenye kuinuka usiku kufanya ibada. Ahbabi fillah, mahasinul akhlaq fadhailun jami'atun khaira dunya wal akhirah, tabia njema fadhila zake zimekusanya kheri za duniani na akhira. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, asema husnul khuluq, tabia njema, wa husnul jiwar, na ujirani mwema, yuamirani diyar. Asema haya mambo mawili yanaimarisha majumba, majumba yanakuwa imara. Wayazidani fil a'mar, tabia njema ni yenye kuzidisha a'mar, umri wako. Mtume sallallahu alayhi wasallam, wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha, ndio alosema haya maneno. Asema haya mambo mawili Yanaimarisha majumba na yanafanya umri wako kuwa mrefu. Ahbabi fillah, katika umuhimu akhlaq, tabia njema, kanat al-akhlaqu abdun sayyi, inakuwa tabia njema ya mja, tabia njema taakulu alhasanat, kwamba ile tabia yako mbovu inakuwa inakula yale ambayo kwamba ni mema yako uliyoyafanya. Watuksibuhu min khairi sayiat, na inakupelekea wewe juu ya kufanya machafu. Watukhdifuhu fi darakat, na inakupelekea wewe kuingia katika moto wake Allah tabaraka wa taala. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku moja alikaa na wanafunzi wake akauliza, atadruna manil muflis, je, munamjua muflis? Masahaba wakamtizama Rasulullah, akamwangalia, akamwambia, almuflis ni yule ambaye kwamba man la dirhama lahu wala mataa. Muflis alifilisika ni yule ambaye kwamba asokuwa na pesa wala mataa, wala maisha mazuri wala maisha starehe. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, la, muflisi huyo. Akamwambia almuflis min ummati, muflis katika ummati wangu, man yati yauma alqiyama, ni yule ambaye kwamba atakayekuja siku ya kiyama, bisalatin, atakuja na swala, wa siyamin, na saumu, wa zakatin, na zaka, wa yati waqad shatama hadha, lakini amekuja huyu amemtukana huyu, waqadafa hadha, akamzuilia huyu, wa akala mala, akala mali ya huyu, wasafaka dama hadha, na akamwaga damu ya huyu, wa dharaba hadha, na akampiga huyu. Fayuta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi. Fasubhanallah, wewe umefanya hija zako, umekwenda umra zako hazihesabiki, umetoa zaka katika ibada, sala zako wewe mashallah, saumu sunna zote za faradhi za Jumatatu na Alhamisi wafunga. Mwisho siku ya Kiyama Allah tabaraka wa taala atakwambia, lakini ulimtukana fulani wewe, ulimzulia fulani, ana tabia fulani, mulikaa siku moja na mwenzako mkamsema fulani, ni kweli si kweli? Asema naam. Basi Allah tabaraka wa taala anasema kwamba Allah anatisha ikhwani. Allah tabaraka wa taala ni hakimu mwadilifu. Wewe unamsengenya mwenzako, unamsingizia mwenzako, unakuwa na tabia mbaya, unamsema mwenzako kafanya kadhaa na kadhaa, makarimi yako iko chini, tabia zako ziko chini. Allah tabaraka wa taala atachukua zile hija zako zote, ibada zako zote, khairi zako zote, achukue umpatie yule uliyemsengenya, zichukuliwe umpatie yule uliyemzuilia mwenzako, ukamsema mwenzako, ukampiga mwenzako, ukamwaga damu ya mwenzako, basi Allah atachukua yale mema yako ampatie yeye. Kisha asema fa in faniyat hasanatuhu qabla an yuqda ma alayhi, ikiwa yale mema yako yashaisha, lakini umemsema sana yule, utamlipa na kipi? Mema yako ulifanya, subhanallah, pengine ni kidogo, hija yako ni moja, umefanya umra yako ni moja, swala zako ulikuwa huswali kwa tariku swala, utafanyaje kumlipa yule uliyemsengenya, yule uliyemzuilia? Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ukhidha min khatayahum, yatachukuliwa yale machafu ya yule sasa uliyemsengenya, uliyemzuilia, faturihat, kisha utatupiwa wewe. Yani baada ya kuoshachukuliwa mema yako, fa subhanallah, yatachukuliwa yale maovu ya yule utaikiwa wewe, kisha thumma turiha fi nar. Fa subhanallah, wajua amefanya makosa gani yule? Wajua pengine amemshirikisha Allah tabaraka wa taala, na hakuna dhambi baya kumshirikisha kama kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yatachukuliwa uweke wewe, kisha uweze kutiwa motoni. Ahbabi fillah, yu'ta sahibu alkhulqi alhasana, yule ambaye kwamba aliyejipamba na tabia nzuri anapatiwa na Allah tabaraka wa taala baitan fi a'la aljanna, nyumba iliyomo juu kabisa peponi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema ana zaimun, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam ana zaimun bibaitin, mimi ni mdhamini wa nyumba fi a'la aljanna, juu ya pepo nitamdhamini mtu huyo. Yupi ya Rasulullah? Asema liman hasuna khuluquhu, kwa yoyote ambaye kwamba atakayejipamba na tabia mzuri. Ukiwa na makarimul akhlaq, Jua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekudhamini nyumba juu ya peponi. Ahbabi fillah, kumalizia khutba yangu na maneno ya mshairi anasema, idha hasuna akhlaqul insan, tabia mwanadamu ikiwa ni mzuri, fatasahalat lumuri almasaib, kwamba yale mazito yote yatakuwa ni mepesi kwako, yale mazito kwako yatakuwa ni mepesi, lakini sharti ujipambe na tabia mzuri. Wa min nafsihi raha, yule ambaye kwamba anayejipamba na tabia mzuri, mwandani mwa nafsi yake anakuwa baridi, anakuwa na raha, anakuwa amani. Wanasu minhu salama, na yule aliyejipamba na tabia njema, basi watu kwake wanajua huyu katulia huyu, watu wanakuwa amani, watu wala hawashtuki wakikuona, wala hawababaiki, wala hawaoni kadhaa shakuja ama kuna mtu fulani la, wanaona kuwa amani uwepo usipowepo. Vile vile akasema mshair, wasayiul khuluq, na tabia mbaya, annasu minhu fi balaa, watu wako katika zahma, yani wako katika balaa, wanaona sasa hivi atakuja huyu, tabia zake huyu, ama aweza kukupa neno huyu likakukera mwezi mzima, neno lile likawa liko ndani. Wengine wanasema neno hili linaweza kupeleka hospitali kukulaza. Watu katika balaa, yule ambaye kwamba ana tabia mbaya. Kisha akasema wa huwa min nafsihi fi ana, na katika nafsi yake atakuwa mtu huyu mwenye tabia mbaya ana wasiwasi, hana raha, anaona saa zote yeye anafanya wenzake kero, hayuko amani. Ndio mshairi anatuambia kwamba yoyote ambaye kwamba atakayejipamba na makarimul akhlaq, basi mambo yake yote yatakuwa sawa na yataweza kwenda, na mwisho kuondoka hapa duniani atakuwa ni kuwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Namwomba Allah tabaraka wa taala aturuzuku husnul khuluq, Allah tupambe na tabia hii ni njema. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Ibadallah, inna Allaha amara bi amrin bada fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikati almusabbihati bi qudusihi wa thalatha bikum ayyuha almu'minuna min barriyati jinnihi wa insi, faqala ta'ala mukhbiran wa amira وتشريفا لقبره المصطفى وتعظيما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ويقول الحبيب المصطفى فيما يرويه عن ربه تبارك وتعالى: يا عبادي إنما هي أعمالكم أحصيها لكم ثم أوفيكم إياها، فمن وجد خيرا فليحمد الله ومن وجد خير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. والقيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والعاجز من أتبع نفسه هواه وتمنى على الله الأمان. ورضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين، خصوصا منهم بالأسر العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى بقية عشرة كرام بررة رضوان الله تعالى عليهم إلى يوم الدين. اللهم نور قلوبنا، اللهم نور قلوبنا، واشرح صدورنا، ويسر أمورنا، وأحسن منقلبنا، وأيدنا بروح منك، ووفقنا لما تحبه وترضى، وثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. اللهم اكرمنا ولا تهمنا، وزدنا ولا تنقصنا، وكلنا ولا تكن علينا يا رب العالمين. اللهم ارزقنا الزهد في الدنيا الفانية، وارفع منازلنا في جنة عالية قطوفها دانية، واجعلنا ممن ينادى غدا في الدار الباقية: كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. اللهم عز الإسلام والمسلمين، اللهم عز الإسلام والمسلمين، اللهم عز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، وادعوه على نعمه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.